Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo na kwa baraka ambazo anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tuendelee kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, tuendelee kuweka matumaini yetu kwake Kristo. Tunapoweka imani yetu na matumaini kwake Mwenyezi Mungu, naye hutuongoza, hututetea na hata hutupitisha kwa mambo mengi. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Mwanzo sura ni ya 18 mstari wa 6 hadi 15. Abrahamu akarudi haraka hemani akamwambia Sara, tayarisha haraka vipimo vitatu vya unga bora, uukande uoke mikate. Kisha akatoka haraka akaenda kwenye kundi la ng'ombe, akachagua ndama mmoja mzuri na mnono, akamkabidhi mtumishi ambaye aliharakisha kumchinja na kumpika. Halafu Abrahamu akachukua siagi, maziwa na ile nyama iliyotayarishwa, akawaandalia wageni hao chakula. Naye akasimama karibu nao kuwahudumia walipokuwa wakila chini ya mti. Wale wageni wakamuuliza, mkeo Sara yuko wapi? Abrahamu akawajibu, yumo hemani. Mmoja wao akasema, hakika nitakurudia wakati kama huu mwakani, na mkeo Sara atakuwa na mtoto wa kiume. Sara alikuwa huko nyuma mlangoni mwa hema akisikiliza. Abrahamu na Sara walikuwa wakongwe, naye Sara mambo ya kawaida ya wanawake yalikuwa yamekoma kitambo. Kwa hiyo Sara alicheka kimoyomoyo akisema, mimi ni mzee na mume wangu hali kadhalika. Je, nikiwa mzee hivi nitaweza kufurahi na kupata watoto? Hapo Mwenyezi Mungu akamuuliza Abrahamu, kwa nini Sara amecheka na kujiuliza kama kweli itawezekana apate mtoto akiwa mzee? Je, kuna jambo lolote lisilowezekana kwa Mwenyezi Mungu? Nitakurudia wakati uliopangwa, wakati kama huu mwakani, na Sara atakuwa na mtoto wa kiume. Lakini Sara akiwa na hofu akakana akisema, sikucheka. Mwenyezi Mungu akamwambia, sivyo, kucheka ulicheka. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena wana Padre Pio. Je, kuna jambo lolote lisilowezekana kwa Mwenyezi Mungu? Nitakurudia wakati uliopangwa, wakati kama huu mwakani, na Sara atakuwa na mtoto wa kiume. Je, kuna jambo lolote lisilowezekana kwa Mwenyezi Mungu? Nitakurudia wakati uliopangwa, wakati kama huu mwakani, na Sara atakuwa na mtoto wa kiume. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Mada yetu ya leo inauliza, je, kuna jambo lisilowezekana kwa mikono zake Mwenyezi Mungu? Tunaposimama na imani, tunaposimama na matumaini mbele zake Mwenyezi Mungu, hakuna jambo lisilowezekana mbele zake Mwenyezi Mungu. Yote yawezekana. Ni mimi na wewe kuwa na imani kwake Mwenyezi Mungu. Ni mimi na wewe kusadiki neno lake Mwenyezi Mungu. Tunaposadiki neno lake Mwenyezi Mungu, unaposadiki neno lake Mwenyezi Mungu, inawezekana. Unaposadiki neno lake Mwenyezi Mungu, inawezekana. Tusiposadiki ni ngumu. Na Mwenyezi Mungu si kwenye somo lile leo amehakikisha kwa kusema, wakati kama huu mwakani, nataka niwatangazie testimony ambayo itatoka mwakani, ya kazi, ya ndoa, ya masomo, ya maendeleo, ya vitu vikubwa, ya mambo makubwa ya kimungu yanaenda kutendeka mwakani. Ni mimi na wewe kuweka imani kwake Mwenyezi Mungu. Ni mimi na wewe kumtumainia Mwenyezi Mungu. Inawezekana. Na Mungu alivyo Mungu, inawezekana Mungu hufanya mambo yake, inawezekana wakati kibinadamu haiwezekani. Kwa mfano, siku ya leo Abrahamu na Sara ni wazee wote. Kikawaida kibinadamu hawawezi wakashika mimba na kuzaa kikawaida kwa sababu wamezeeka, hata wamekata tamaa. Anasema hapana, haiwezekani. Lakini Mungu ni Mungu. Mungu hahitaji mahitaji ya kikawaida ya kibinadamu ndio aweze kutenda. Yeye hutenda kwa sababu yeye ni Mungu. Amina. Yeye hutenda kwa sababu yeye ni Mungu. Yeye hutenda kwa sababu yeye ni Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati conditions za kibinadamu tumeona kweli hii na hii kulingana na kibinadamu haiwezekani, hapo ndio Mungu anaingilia kati, anakuambia hakuna jambo lolote lisilowezekana kwake Mwenyezi Mungu. Ndio maana Mungu mwenyewe hubadilisha hata ripoti za madaktari. Daktari anasema kulingana na vipimo tumekufanyia hautapona. Kulingana na vipimo tumekufanyia uko na mwezi mmoja wa kuishi. Kulingana na vipimo ambavyo tumekufanyia hauwezi ukapata mtoto. Lakini hiyo ni ripoti ya daktari, lakini Mungu anakuja na mambo yake. Anasema utapona. Anasema utapata kazi. Anasema utapata visa. Anasema utapona. Anakubadilishia hali yako, mambo yako inakuwa vizuri. Mambo yako Mungu anaibadilisha inakuwa vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo mwana Padre Pio, usikate tamaa hata kidogo. Mwakani testimony yako inakuja. Mwakani ushuhuda wako mkubwa unaenda kutendeka. Kwa hivyo Mungu anaenda kuzungumza na kila mmoja wetu siku ya leo. Mungu anaenda kuguza lile jambo ambalo ulikuwa unafikiria haliwezi wezekana. Hata ulikuwa umekata tamaa. Hata ulipoambiwa linaenda kuwezekana ulishtuka ukasema, Gai, kwani ni aje? Imekuwaje? Yaani Mungu akisema inawezekana. Inawezekana. Ni Mungu anakuambia siku ya leo, ile sala umekuwa ukiombea, yale ambayo ulikuwa unatamani kupokea katika mikono zako, Mungu anasema unaenda kupokea.
Mungu anasema itawezekana. Itawezekana. Kwa hivyo sitaki kuona mtu unakata tamaa unasema kweli Father, mimi nimeombea hili jambo kwa muda mrefu. Hili jambo hata mimi naona tu niachane. Unabadilisha hata nia ya kuombea, unaanza kuombea mambo mengine, unaachana na hiyo. Unaona Mungu hajajibu. Mungu anaenda kujibu. Mungu anaenda kujibu na atajibu kwa kiwango kikubwa sana. Weka tu imani yako kwake Mwenyezi Mungu. Weka tu matumaini yako kwake Mwenyezi Mungu. Usiangalie mahali pengine. Msikilize Mungu. Kwa sababu Mungu mwenyewe ameuliza, je, kuna jambo ambalo lisilowezekana kwangu? Kwangu Mwenyezi Mungu? Hakuna. Mungu, kwake Mwenyezi Mungu kila jambo linawezekana. Kwake Mwenyezi Mungu kila jambo linawezekana. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi namtumainia Mungu, najua anaenda kutenda. Ninamsadiki Mungu, najua anaenda kukuponya wewe. Ninamsadiki na kumtumainia Mungu, najua anaenda kufanya kitu, jambo katika maisha yako. Hakuna cha kuogopa, hakuna cha kukata tamaa, hakuna cha kusikia kuchoka. Usichoke. Mungu yuko. Usichoke, Mungu yuko. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo hiyo nia ambayo umeombea kwa muda mrefu anaenda kuijibu. Na siku ya leo huu muujiza unaenda kutokea kwa sababu ya roho ya ukarimu. Ukarimu huguza moyo wa Mungu. Ukarimu huguza moyo wa Mungu. Ukarimu kwa kanisa, ukarimu kwa wenzako, ukarimu kwa mapadri, ukarimu kwa huduma yake Mwenyezi Mungu. Tusiache mapadri wao wanalialia kwamba hawana, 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 na tuko na uwezo wa kuwasaidia, wa kufanya maisha ikuwe isonge mbele, wa kufanya huduma isonge mbele. Tubadilike. Tubadilike. Tumsifu Yesu Kristo. Ukarimu. Siku ya leo Abrahamu alitembelewa na wageni ambao hawajui, malaika. Ni Mungu mwenyewe alifika. Hakusema oh, nyinyi wageni sijawapangia, hamuko kwa bajeti yangu. Hapana. Akawaandalia chakula. Akawaandalia chakula. Je, ungefanya hivyo? Ama ungesema wakati mwingine unapata mtu wageni wamemtembelea hivyo, anawakalisha tu bure, wanakaa wanakaa mpaka wageni wanasema tusaidie kwa maji ya kunywa, tusaidie kwa maji ya kunywa. Hawa watu njaa inawauma, si wapee chakula na uko na chakula kwa nyumba.
Saa hizi hata kama ulikuwa umeweka maji ya kupika ugali, unaosha watoto hiyo maji ili usipike wageni wakule. Ukiwa mchoyo, sahau muujiza mwakani. Muujiza wa leo unafunguliwa na moyo wa ukarimu. Muujiza wa leo unafunguliwa na moyo wa ukarimu. Tuwe wakarimu. Tunapokuwa wakarimu, tunaguza moyo wa Mungu. Angalia jinsi Mungu ametubariki katika mikono yetu. Mungu ametubariki kitofauti, na anajua kwamba kwa sababu amekubariki wewe, kuna vile watu hawatalala njaa mahali ambapo unaishi. Kuna vile watoto hawatakosa kuenda shule mahali ambapo utaishi. Kuna vile wagonjwa hawatakosa dawa mahali ambapo unaishi, kwa sababu amekubariki. Kuwa mkarimu. Unapokuwa mkarimu, unafungua mikono kwa baraka zingine nyingi. Unapokuwa mkarimu, unakuwa umefungua mikono kwa baraka zingine nyingi. Tumsifu Yesu Kristo. Abrahamu alisema tunawaandalia, aliwakaribisha wageni. Kumbe anakaribisha malaika wa Mungu, Mungu mwenyewe. Mara nyingi tunafukuza Mungu, tunafukuza malaika wa Mungu kwa kutowakaribisha wageni katika nyumbani zetu. Mara nyingi tunafukuza Mungu, tunafukuza malaika, tunafukuza ujumbe wa muujiza kwa sababu hawa wageni ndio wamebeba ujumbe wako wa muujiza. Hawa wageni ndio wamebeba ujumbe wako wa nini? Wa muujiza. Hasa usipowakaribisha, usipowaandalia, watarudi na muujiza wako, watarudi na ujumbe wako wa muujiza. Kumbe kuna watu wengi ujumbe wao kwamba unaenda kupokea muujiza ulirudi kwa sababu ya kuwa na uchoyo, kwa sababu ya kuwa na uchoyo. Mwana Padre Pio na yeyote ambaye unasikiliza somo, acha uchoyo, kuwa mkarimu. Utaona jinsi Mungu atajibu maombi yako. Utaona jinsi mambo ambayo iko impossible, mambo ambayo tunaona haiwezekani kwenye macho zetu, utaona jinsi Mungu atakavyofanya, jinsi Mungu atakavyokutetea na inaenda kuwezekana. Mungu atatenda na itawezekana. Acha kukata tamaa, kuwa mkarimu. Acha kulalamikia Mungu kwamba Mungu ajibu maombi yangu. Kuwa mkarimu. Kuwa mkarimu. Kuwa mkarimu kwa kazi ya Mungu, kuwa mkarimu kwa mwanadamu. Angalau guza maisha ya watu kwa njia ya ukarimu. Hawa watu pia watakuombea. Tumsifu Yesu Kristo. Siku moja nilitembelea nyumba ya watoto Mayatima na watoto ambao wametoka familia maskini wako hapo, wanatunzwa, wanasaidiwa. Nikiongea na mtoto mmoja mmoja hapo na pale, walikuwa wananiambia ombea huyu, wanamtaja mwenye anawafadhili. Nikiuliza kwa nini? Ili aendelee kutusaidia, ametutoa mbali, maisha yetu kuwa mzuri, na sisi pia siku ingine tukasaidia wengine. Hiyo ni kazi mzuri. Huyo mtu atapata baraka, anaombewa na hawa watoto wote. Na wewe hujaisaidia mtoto hata mmoja, hata kumpea chakula ambayo imeoza aende akule ahare, hujawahi. Sasa nani atakuombea? Nani atakuombea? Kuwa mkarimu. Hawa malaika walipoandaliwa chakula walianza sasa kutoa unabii. Wakasema, hakika nitakurudia wakati kama huu mwakani, na mkeo Sara atakuwa na mtoto wa kiume. Hata kama ni ujumbe mzito, ni ujumbe mzuri kwa masikio ya Abrahamu ambaye amekuwa mkarimu kwa hawa malaika. Na nimesema Mungu hutenda. Nimewambia Mungu hutenda wakati sisi kama wanadamu tumeangalia tumesema haitawezekana, na ndio wakati Mungu anaingilia kati na inawezekana. Tumsifu Yesu Kristo. Abrahamu amekuwa mkarimu, lakini ni mzee, mke wake ni mzee. Yaani nimewaambia wakati kikawaida ya mwanadamu, yani mipango yote ya mbinu zote za kikawaida za mwanadamu wakati zinakuwa zimefika mwisho, ndio wakati Mungu anaingilia kati, ndio tujue yeye ni Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Abrahamu na Sara wangepata mtoto Isaka, mtoto wa ahadi, mtoto wa agano, wakiwa na miaka tuseme 30, miaka 35, miaka 40, haingekuwa muujiza. Hiyo ni miaka ya kawaida ya mke na mume kuzaa. Lakini Mungu alingoja wazeeke, wapitishe, ndio aingie na muujiza wake. Ndio tuone utofauti kwamba hii ni muujiza na hii ni nini. Huu ni muujiza ambao umefanywa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Angalia, Abrahamu na Sara walikuwa wakongwe, na Sara mambo ya kawaida ya wanawake yalikuwa yamekoma kitambo. Mambo ya kawaida ya wanawake kwa Sara yalikuwa yamekoma kitambo. Kwani inamaanisha kwamba kweli huyu kikawaida ya mwanadamu hangepata mimba. Hangepata mimba.
Hangepata nini? Mimba. Kwa hiyo Sara alicheka kimoyomoyo akisema, mimi ni mzee na mume wangu hali kadhalika. Je, nikiwa mzee hivi nitaweza kufurahi na kupata watoto? Hata hakuwa naamini, hata Sara hakuwa naamini inawezekana. Kwa hivyo sikiliza, hakuna jambo ambalo haliwezekani kwa Mungu. Na siku ya leo inawezekana kwa njia ya ukarimu. Ukarimu unafungua na kuguza moyo wa Mungu. Alafu pia inatakana tuwe na imani. Mungu anapotamka jambo fulani juu ya maisha yako, usianze kuangalia kibinadamu kwamba itawezekanaje, oh sina hii, oh nina nini, oh sijui na nini. Hapana, usiangalie mambo kibinadamu. Kwake Mwenyezi Mungu inawezekana. Mungu akishasema pona, unapona. Funguka, unafunguka. Kuwa delivered, unakuwa delivered. Haijalishi watu walikuwekea mapepo gani, haijalishi walikufunga namna gani. Akisema huo uvimbe utoke kwenye tumbo, unatoka. Usianze kusema oh, madaktari wamejaribu na sijapata nafuu, hata mimi sijui father, acha tu kuomba. Hapana. Mungu anaingia katika maisha yako na ujumbe tofauti. Kwa hivyo amini Mwenyezi Mungu. Siku ya leo tunaambia Sara, amini Mwenyezi Mungu. Mungu akisema amesema. Usianze kuangalia conditions za kikawaida kwamba mimi ni mzee, mume wangu ni mzee, oh hata period zimeisha, hata ziishe. Mungu anajua, yeye ndiye anatengeneza watoto, anajua cha kufanya. Yeye ndiye anatengeneza watoto, anajua cha kufanya. Eka imani yako kwa Mwenyezi Mungu, eka matumaini yako kwa Mwenyezi Mungu. Hapo Mwenyezi Mungu akamuuliza Abrahamu, kwa nini Sara amecheka na kujiuliza kama kweli itawezekana apate mtoto akiwa mzee? Mungu anashangaa kwa sababu kicheko cha Sara kilikuwa kicheko cha haiwezekani. Kicheko cha Sara kilikuwa kicheko cha haiwezekani. Lakini siku ya leo Mungu anatuambia inaenda kuwezekana. Tuweke imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, tuweke matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu. Mwakani, na kweli iliwezekana. Mwakani kuja kwenye sura 21, nasikia Mwenyezi Mungu alimkumbuka Sara akamtendea kama alivyoahidi. Basi Abrahamu akiwa mzee, Sara akapata mimba akamzalia mtoto wa kiume wakati ule ule Mungu alioutaja. Sasa unaona imefanya nini? Imetimia. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio, imetimia. Kwa hivyo hakuna lisilowezekana kwake Mwenyezi Mungu, yote yanawezekana. Ni maneno ambayo Mungu anasema juu ya maisha yetu, ni maneno ya ukweli na lazima yatendeke. Kwa hivyo tuweke imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, tuweke matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu na tuwe wakarimu. Ukarimu unaguza moyo wa Mungu. Ukarimu utakuletea muujiza katika mikononi mwako. Endelea na uchoyo wako, utashangaa utapata kitu. Kuwa mkarimu, utaona jinsi Mungu atakutetea na kupigania katika maisha. Kwa hivyo, wana Padre Pio, mimi nataka tuwe watu wakarimu. Guza maisha ya watu, saidia watu tofauti ambao Mungu anakuletea katika mikononi mwako, ili kupitia kwa mikononi mwako watu wabarikiwe na watu waweze kumtukuza Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mwenyezi Mungu nakushukuru kwa siku ya leo, nakushukuru kwa somo ambalo umetupa, Nakushukuru kwamba umetukumbusha tuwe wakarimu, tuwe na imani, tusadiki maneno yako na kwamba hakuna lisilowezekana mikononi mwako. Mungu, tuko na mambo mengi ambayo tunaleta katika mikononi mwako. Una wagonjwa wengi tunawaombea uponyaji. Wameambiwa na ripoti ya daktari wapasuliwe, hawatapona, sijui nini, wataishi kwenye madawa. Mungu, naomba ukabadilishe zile ripoti zao zote, kwa sababu wewe ni Mungu, uhai unatoka kwako. Kawabadilishie zile ripoti zao zote. Damu takatifu Yesu naomba ikafanya kazi, watu wapone, tukuwe na testimony ya healing, tukuwe na testimony ya deliverance. Fungulia watoto wako njia, tufungulie watoto wako njia. Kule ambako mambo tulikuwa tumeangalia mambo na kukata tamaa kibinadamu kwamba haitawezekana, Mungu tunajua inaenda kuwezekana. Tamka jambo katika maisha yetu, katika kazi zetu, afya zetu, maisha yetu ya imani, kwa nchi yetu. Hata wakati huu tunapoomba Mungu utupe mvua ya kiasi, tamka jambo kwamba watu wasiangamie kwenye maji. Tutendee na tutendee kabisa. Mabaya inaondoka, mabaya inaondoka, tuendelee kupata amani na nguvu za kumtumikia Mwenyezi Mungu. Moto wa Roho Mtakatifu naomba ukafanya kazi. Natembeza fire yake Mwenyezi Mungu. Nang'oa na kuharibu mabaya yote, nang'oa na kuharibu nguvu za giza, vitu za kishetani, vitu za kutembea na kutesa watoto wake Mwenyezi Mungu, tunazikataa zote. Mungu, tuzidishie kipaji cha imani, tuwe na imani kubwa kwako, tukutumainia wewe, tukusadiki wewe, maana wewe ndio Mungu, wewe ndio kila kitu katika maisha yetu. Endelea kutenda, endelea kutenda kabisa. Watoto wako wako na mahitaji mengi, wako na mambo mengi walikuwa wanaombea, mpaka mengine wamekata tamaa wakifikiria itawezekana. Mungu, natamka surprise miracle, nitumie kama mtumishi wako, kama padri, nitamka baraka kwenye watoto wako, baraka za afya, watu wapone, magonjwa waachilia, baraka za kazi, baraka za maendeleo, baraka za ushindi, baraka za miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu. Endelea kutendeka katika mikono za watoto wako. Damu takatifu Yesu naomba ikafanya kazi. Mwakani wa Mungu kawapea watu testimony, yakatendeke mwakani. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea, tuombee ushindi, tuombee imani, tuombee moyo wa ukarimu, tuombee mambo makubwa ya Mungu yatendeke katika maisha yetu. Yale ambayo ilikuwa imekwama yaweze kutendeka. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea, naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio na wote ambao mmesikiliza hili somo. Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwalinda. Kweli tuwe wakarimu na tuwe na imani kwa Mwenyezi Mungu, maana yote yatawezekana. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.